Kama vile mnajua nchi yetu ya Kenya kuna level mbili ya uongozi, kuna county na kuna national. Na wakati mwingine huwa tunakutana sisi mawaziri pamoja na president, hiyo inaitwa summit. Juzi tulikuwa na sub summit ya sehemu hii ya Mount Kenya, tukiweza kuweka mahitaji yetu ya county ambao wananchi wetu wametuambia. Na mimi kama gavana wa Nyandarua niliweza kuwasilisha mahitaji yetu. Moja ni hospitali hii ambayo iko hapa nyuma yangu, tulianzisha mwaka wa 21 na tumekuwa tukisukuma kama county, na tunaona itachukua muda sisi kuimaliza na ili iwe hospitali yetu ya kwanza level 5. Kwa hivyo hiyo ilichukuliwa kwa umuhimu sana, na ndio unaona PS na waziri wametumwa leo kuona mahali imefika na tuone vile tunaweza shirikiana na serikali kuu kukibiza hiyo hospitali iishe, ndio wananchi wa Nyandarua wale wako wanatibiwa huko Nyayo, Ndaragwa, Babu wanaweza kupata rifaro zao hapa. Pia tumeweza kutembea pale stadium, na vile unajua Nyandarua ni mahali ya michezo, kuna wachezaji wengi sana. Pia nikaomba tuweze kusaidiwa hiyo stadium ikamilike kwa haraka ili sportsmen na sportswomen wetu wapate nafasi ya kufanyia mazoezi yao. Kuna mambo kama university, unajua katika sehemu hii ya Mount Kenya ni Nyandarua ilikuwa imebaki nyuma kidogo. Pia niliasirisha hoja hiyo na ikachukuliwa kwa umuhimu sana, na hata rais akaamurisha hiyo nini hiyo process imalizike kwa sababu ilikuwa pale karibu mwisho, na tunamngojea akija Alhamisi aweze kutangaza ya kwamba sisi pia tuko na university. Na pia mambo mengine ile ya tourism, tunatarajia kuwa na Kenyahwe Museum kwa vile tunataka kama nchi sasa kuondoa wageni kutoka sehemu zile ambao wamezoea kutembelea kila wakati, watembelee sehemu mpya ili wafurahie mazingira mapya. Na ndio tuko hapa na Equator Point, tuko na Aberdare, tuko na Lake Olbolosat, tuko na hiyo Kenyahwe Museum, na haya yote yanawekwa katika muhimu tukishirikiana na serikali kuu ili tuweze kufanikisha mambo ya masoko yale yanaendelea kujengwa na haswa ambaye tunaanzisha katika municipality ya engineer. Hiyo pia tunatarajia rais akija aweze pia kupeana nafasi hiyo kwa watu wa Nyandarua kupata hiyo soko, na mambo mengi yale ambayo atakuja naye si tutafurahia, na nashukuru sana kwa vile ametuma hawa viongozi kutangulia na kuja kuona mahali tumefika, ili atakapokuja aweze kutilia mkazo wa maendeleo hayo. Hakuna mradi ilikuwa imekwama. Unajua maneno ya bajeti inakuaga polepole. Ile kitu tunaenda kuweka ni kuweka mkazo na kujaribu kuweka resources pamoja, lakini miradi ilikuwa inaendelea tu polepole kwa hatua ambao ilikuweko.